Mtoto wa Paula anazidi kumake headline kila kukicha, amekuwa akizungumziwa kwa engo nyingi kweli kweli, napo ni kwa sababu tu tayari tumeshapata ruhusa ya kumuona karibia kila siku kuna jambo jipya ambalo litapostiwa, basi kuna namna tu watu wanaanza tena kumuona kwa upya na kumtafsiri kwa utofauti. Lakini zaidi maisha ya Paula yamebadilika kwa asilimia kubwa sana. Ukijaribu kumtazama Paula wa sasa si Paula wa zamani, na kuna video mbili of course ameziposti kupitia kwenye Instagram page yake zinadhihirisha hivyo vitu kwamba ukitazama tu mwili, yani si kwamba Paula yule ambaye tumemzoea, yani si kimwili tu kwamba kuna mabadiliko, lakini pia kiakili na vitu vingine kama hivyo. Kuna siku hapa nilikusogezea story nikakwambia namna ambavyo watu wamemsifia Paula. Yes, watu wakasema kwamba uhakika wanawake wengi sana huwa kuna kipindi ambacho wanakipitia, si kwamba ni wao bali tu inafikia stage yani ni kwamba yani unajua unapita sehemu kumbe haukumpata tu yule mwanaume ambaye wa kukutuliza ama ambaye anapaswa kuwa na wewe. Kwa hiyo ndio maana Paula amekuwa ni mtulivu kwenye kipindi hiki kuliko vipindi vingine alivyopita. Vile vilikuwa ni mwanaume aliyekuwa naye ndio alikuwa anasababisha awe vile, lakini sasa hivi tukimtazama Marioo pamoja na Paula, ama tangu Paula aingie kwenye mahusiano na Marioo, kwa asilimia kubwa kuna mabadiliko sana. Of course kuna hii video clip hapa ambayo yes imependezesha watu wengi sana, ukiachana na hizo ambazo yeye mwenyewe ameweza kuzishare kwenye Instagram page yake, nami nitakudokeza nikwambie kile ambacho kimejadiliwa. Unajua Paula bana anazidi kupata mashavu. Yaani katika umri aliokuwa nao binti Amara ama mtoto Amara, binti pekee kabisa wa Paula pamoja na Marioo, kila siku anasaini madili ama kuna madili ambayo yapo tangu siku ile birthday yake tayari alikuwa ni balozi wa CRDB, lakini pia diapers hizi na vitu vingine kama hivyo. Sasa na hayo yote ni mama na mtoto ndiye ambaye anafanya. Kuna wengine wakipewa madili hawafanyi na watoto wa mfano Lulu. Lulu ana dili la diapers, of course kuna diapers fulani za watoto huwa ana dili, lakini hajawahi kufanya lile tangazo na mtoto wake. Lakini Paula amekuwa ni mtu ambaye ana feel proud kuwa na mtoto wake, kwa kuwa ni madili ya mtoto basi anayafanya kwa namna fulani hivi yeye mama pamoja na mtoto, kwa inatengeneza picha fulani hivi ambayo ukiitazama unamwona kabisa kweli Paula amekuwa. Kweli Paula kabisa kuna vitu ambavyo vinavutia mpaka mwingine anajiuliza kwamba jamani, kumbe na mimi natamani kuzaa. Of course kuna hii video clip ambayo imeonekana hapa inamuonyesha Paula akiwa anachekacheka na mtoto wake nini, na imezua mjadala mzito kwa sababu ukimjaribu kumtazama kweli kabisa kuna wale wanaosema ni mini-me, yani kwamba Paula akafanana na binti yake kweli kweli, yani Paula amefanana na mtoto wake, licha kwamba kwenye comment huku kuna wengine wanasema kwamba da kweli bana mtoto mdomo amechukua kwako Paula, lakini kisura kuna muda unamuona Marioo, kuna muda unamuona yani unamuona Paula, kuna muda unamuona Kajala, yani hivyo ndivyo ambavyo vitu vinazunguka zunguka. Kwa hiyo watu wengi pia wamefurahishwa na hii video na wamecomment. Lakini ukienda kwenye page ya bibie Paula, yes, ukienda kwenye page ya bibie Paula kuna hizi posti mbili ambazo amezishare. Kuna nyingine alishare hii hapa kwamba hii hapa sasa ameandika jamani, Amara wangu ameyapatia binti yangu Princess Amara ana kesho bora na Junior Jumbo account ya CRDB. Kwa hiyo hapa kuna namna amepata ile deal pia la kutangaza benki ya watoto, account ya watoto kutoka kule wapi CRDB. Lakini Paula pale alivyokuwa anazungumza watu wakasema kweli Paula umekuwa. Paula unajua ni mtu ambaye hanaga maneno mengi mdomoni, ana aibu sana. Lakini hapa watu wanasema jamani, hivi nyinyi Paula kweli kakua. Yani anaeleza kitu mpaka raha, anaeleza kitu mpaka unatamani kumsikiliza tena na tena, anaeleza kitu mpaka unatamani naye kumfungulia mtoto wako akaunti kwa sababu hiyo posti imekufurahisha. Unaona, kama huyo pale comment akasema Paula kakua jamani, yani anaelezea kitu mpaka raha, yani nilikuwa sina mpango wa kumfungulia mtoto wangu akaunti lakini nitamfungulia. Huku mwingine akicomment akasema kwamba mtoto wetu, of course ni Hamisa Mobetto ameweza kucomment hapa, huku wengine wakisema kwamba kuzaa ni kukua. Ni kukua, kuwa mama kunambadilisha mwanamke. Kiukweli Paula umekuwa very matured, being a mom is such a beautiful thing. Yani inamaanisha kwamba kuzaa kuna namna ni kukua, yani kuzaa sio kwamba ni hata kama uwe na umri fulani hivi ambao wanasemaga, kwa sababu Paula watu wengi sana walikuwa wanamsema kwamba ni amezaa akiwa mtoto, lakini ile kitendo cha kuitwa mama kinakubadilisha, yani kurudi utoto labda utake wewe mwenyewe, lakini kuna namna unakuwa mature, kuna vitu vingi sana ambavyo vinabadilika. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba kiukweli Paula amekuwa very matured na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwingine anasema kupata mwanaume anakupenda raha, yani unanenepa, unapendeza, unakuwa Kwa hiyo anamaanisha kwamba hata Paula amepata yule mwanaume ambaye anampenda, kuna namna amebadilika, kuna namna nini, unajua. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba kameanza kufata nyayo za Hamisa, ona hata ongea yake safi kabisa, yani kwamba ameanza kumuiga Hamisa Mobetto. Ameanza kufata zile nyayo nyayo za Hamisa. Lakini ukiachana na hii, kuna hii nyingine ambayo ameweza kuishare. Yes, ameweza kuishare si muda sana. Hii sasa ni ya ile diapers za watoto, of course zile pampers za watoto nini. Kwa hiyo kuna ikaka katangazo tena ambako anadili. Kwa hiyo hapa ni amemtumia mtoto wake. Yes, katika kucreate hilo tangazo watu wengi sana wamependa, wanasema jamani katoto kazuri, Paula unatutamanisha jamani. Hii yani unatutamanisha, unatutamanisha, unatutamanisha. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba nimezipenda nguo za mtoto wako. Mwingine akasema I miss to see Amara with her miracle milk bottle. Jamani, Amara ana kichupa fulani hivi cha kunywa maziwa, ukimnyang'anya hiko ni ana, yani kuna namna anaweza kalia mpaka basi. Huyo anasema Amara kaanza kazi na yeye sasa hivi anaingizia hela familia. Mtoto mdogo lakini ameshaanza madili ya kuongeza hela, kwa sababu unajua ni mtoto sawa, lakini kuna namna pesa zinaingia, na hapo ukiwa na akili sasa ndio unaanza kumhifadhia mtoto wako pesa akija kukua huko shule nini. Kwa hiyo ndio zitu hizo hizo ambazo zitamsomesha, kwa sababu ya madili. Kuna namna binti anaingiza pesa kisawasawa katika umri aliokuwa nao. Kwa hiyo iko hivyo jamani. Huyo anasema kwa hiyo Amara kashaanza kuandika kwenye hiyo clip. Kuna muda unamuona Paula anampa mtoto wake kama kidole fulani hivi cha kuchora chora, unaelewa. Alafu hiyo ni chumbani kwa mtoto wake. Unafahamu kuna kipindi Paula aliwahi kutuonyesha chumba cha mtoto wake. Kwa hiyo ndo hiko hapo nini. Kwa hiyo mambo ni mengi, watu wengi wanamsifia Amara is so beautiful. Yaani kwa mtoto Paula ni mzuri nini, makopa kama yote, lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo Paula anatangaza hizi biashara. Ni madili ya mtoto, lakini mama ndiye ambaye ana play party, unajua, kwa sababu mtoto wake ni mdogo ambaye yani hawezi kuongea. Kwa hiyo mama ana play party na anacheza yote pamoja na mtoto wake. Ni tofauti tunavyoona kwa watu wengine wakipata hayo madili, hata kama ni ya kuhusiana na watoto, basi kuna namna wanakuwa wanatangaza wao wenyewe watu wazima, lakini hapa anamtumia na mtoto wake. Ni vitu ambavyo vimefurahisha watu wengi sana, lakini namna ambavyo Paula anazitangaza hizo biashara na ule ujasiri wa kuongea kama mama, yani mimi kama mama jamani, kuzaa ni raha. Usiende tu sasa huko ukaenda ukajiachia ukajipachika ukapata mimba ya mtu ambaye yani hautoamini, utaiona dunia chungu. Zaa kwa mipango, kwa pale ambapo umeona ni vyema mimi kupata mtoto, basi hata hapo yani mtoto wako utamfurahia. So wale ambao wanazaa alafu mtoto akilia wanaacha wanamwangalia tu, yani alivyolia, anavyolia. Kuna kakripo fulani hivi kanasambaa huko mitandaoni, yani kwamba mtoto analia, mama hana hata mpango wa kumbembeleza, yani hapo anawaza, kuna vitu anavifikiria, yani moyoni anasema ni mtoto ungejua bora hata ungenyamaza. Sasa hiyo haitakiwi. Of course maisha Paula kwa sasa ana inspire watu wengi sana, lakini twende pole pole. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.